Moja ni hilo ambalo ulizungumzia adhabu ya kutumikia, kwamba sasa hivi uko kwenye adhabu na haya unayoendelea nayo kuongea nje ya bunge, hauoni kwamba unaendelea kukosea zaidi. Ninachoweza kusema, nilisema wakati ule na nilipopata nafasi nilikuja tena hapa kwa waandishi wa habari, nadhani labda siku hiyo chombo chao kiliwasilishwa na mtu mwingine. Nilieleza kwa kirefu sana juu ya haya yanayoendelea. Mimi siwezi kuona kwamba nafanya jambo lolote la ambalo unalosema wewe kwamba nakosea, kwa sababu nilisema maamuzi ya bunge yakishatolewa yakaonyesha kwamba kuna haki ambayo haikufuatwa, unayo nafasi hapa kwetu nchini kwetu, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chombo cha pekee chenye kutoa haki cha mwisho ni mahakama. Kwa hiyo wanaweza kugombana kule serikalini wakaletana mahakamani. Mnaweza kugombana huko kutokuelewana kule bungeni mkaletana mahakamani, kwa sababu ndio chombo pekee cha utoaji wa haki. Baada ya hatua hizo zilizo za bungeni, nadhani nitalijibu hilo pamoja na hilo la tatu kwa pamoja, kwamba kamati ya haki, madaraka na bunge wao walionyesha kwamba wako sahihi. Nilieleza hapa kwa kina. Kwa mfano, kwa nini nilisema kwamba niende tu mahakamani kwenye hili swala la mimi kuondolewa bungeni na hata hii nyingine hii ya waziri wa kilimo. Moja, nilieleza kwamba katika kamati hiyo mimi niliitwa na waziri aliitwa. Hatuongelee hayo mambo ya kwenye kamati, lakini taarifa iliyoletwa bungeni, ukianzia lile swala la sukari, yani waziri kusema uongo na mimi kwamba waziri alisema uongo, ukiangalia zote, ndio maana wakati hapa niliwapitisha maeneo machache sana ambayo waziri kila maeneo, kamati inasema kwenye taarifa yake, kwa sababu taarifa ya kamati ipo, kamati inasema imeshindwa kuthibitisha yenyewe, yani imeshindwa kuweka, yani walichoshindwa kamati wameshindwa tu kusema kwamba huyu alisema uongo. Kwa mfano mimi nilisema gap sugar ni tani 100,000 tu na sio tani 410,000, ni tani 100,000 sio tani 410,000. Uthibitisho ulioletwa, waziri akaenda kwenye kamati ya kinga, haki na madaraka ya bunge, akaenda na muhtasari wa kamati ya ufundi TAC ambayo si mamlaka ya kumshauri waziri. Alafu mwisho wa siku wao wakasema kwamba kamati imeridhika na maelezo ya waziri. Lakini vielelezo vyangu mimi nilivyoviweka havikutajwa mahala popote katika kuizungumzia hiyo jambo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kamati ilikuwa imelenga tu kumbeba waziri. Sasa nitumie maneno gani? Itakuwa taifa la watu waoga sana kama unaweza ukafanywa mambo ya hivyo alafu wewe tukashindwa kuzungumza. Sasa kwa sababu mimi nilitaka kamati waniambie kwamba hizo tani 100,000 hizi ndizo ambazo zilizoruhusiwa kama gap sugar zikaidhinishwa na bodi ya sukari. Halafu waziri ameenda kutoa vibali vya tani 410,000 zaidi ya tani 310,000 zaidi. Akasema kwamba hizi na zenyewe ziliruhusiwa. Inayoruhusiwa kutoa vibali ni bodi ya sukari peke yake. Alipoingia waziri kwenye kikao hicho cha kamati, alienda kwanza alikiri kwamba kweli tani 100,000 ndizo zilizoidhinishwa, lakini baadaye ziliongezwa. Zikaongezwa, iliruhusiwa kuongezeka tani 155,000, baadaye ushauri ukaja zikaongezeka tani 220,000, ukiongeza na buffer stock zinafika 410,000 bila formula yoyote. Alafu yale maelezo yakasemwa kamati imekubaliana na maelezo ya waziri. Wakati kwenye maelezo yangu mimi nimeeleza tena kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kanuni zile za sheria ya sukari zimeeleza utaratibu wa kuandaa gap sugar. Gap sugar inaandaliwaje? Itaanza kamati ya ushauri ambayo inaitwa TAC. Itaishauri bodi ya sukari. Bodi ya sukari ikipelekewa ushauri itaidhinisha sasa gap sugar ya mwaka huo, ina declare kwamba katika mwaka huu tutakuwa na gap sugar ya kiasi fulani, na hiyo gap sugar inakuwa communicated kwa wadau wote wakiwemo wenye viwanda vya sukari. Kwa mwaka lazima wajue gap sugar kwa mwaka ni tani ngapi kwa maandishi. Sasa waziri akaenda kwenye kikao kile na muhtasari Wa kamati ya ufundi, ambako kamati ya ufundi sio chombo cha kumshauri waziri. Chombo cha kumshauri waziri ni bodi ya sukari. Kwa hiyo kile chombo kilitakiwa tu maelezo yake kipeleke kwenye bodi ya sukari, afu bodi ya sukari ilete kwa waziri. Waziri alishindwa kutoa muhtasari wa bodi ya sukari kwenye kamati. Sasa watu wa kamati kwa nini hawakuuliza hilo swali? Sina maana kwamba walikuwa wameamua kumpendelea kwa makusudi. Sasa mimi nisemeje? Na taarifa hiyo wameileta bungeni. Bahati nzuri walivyoleta bungeni, maelezo yangu mimi yalikuwa kwenye kurasa 41 kwa vielelezo kwa kila jambo. Sasa mwisho wa siku hata vielelezo vyangu vile havikutajwa, brother, havikutajwa. Wanasema tu kamati ilikubaliana na maelezo ya waziri. Ehe, huyu mtoa vielelezo simkanushe na yeye vielelezo vyake, kwamba hii kielelezo basi kilikuwa cha uongo. Lakini lingine ilikuwa inahusu takwimu ya swala la gap sugar ya mwaka 2022 2023. Waziri alisema gap sugar ya mwaka huo ilikuwa ni tani 60,000. Mimi nikamwambia no, sio 60,000, ni tani 30,000, na ushahidi wa tani 30,000 ni huu. Nikawasilisha ushahidi wa CAG, nikawasilisha ushahidi wa bodi ya sukari, nikawasilisha ushahidi wa tovuti ya wizara yake, ambao hata wewe mwenyewe utaenda kuona. Ukienda kwenye tovuti, wizara inasema, kwa sababu yeye waziri kwenye kamati alieleza kwamba kweli gap sugar nayo isema Mheshimiwa Mpina ya tani 30 ni kweli, na sio kwamba nazungumzia mambo ya kwenye kamati kwamba kwenye kamati alisema hivyo, walivyoandika kamati taarifa yao. Yaani kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge ilivyoleta taarifa zake ndani ya bunge ilieleza kwamba waziri alisema kwamba kweli zile tani 30,000 alizoripoti Mheshimiwa Mpina katika mwaka wa 2022 2023 kweli zilikuwa ndio gap sugar, lakini buffer stock yake na yenyewe ilikuwa tani 30,000. Kwa hiyo jumla ni 60,000. Sasa yale mambo yale mambo ukiwasilisha gap sugar na buffer stock tofauti ni kama umeamua kupotosha tu. Kwa sababu gani? Ndio maana kwenye tovuti pale, kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo inasema kwamba mahitaji ya sukari nchini ni tani 420,000. Buffer stock, yani akiba ya miezi miwili, ni tani 70,000. Kwa hiyo jumla ya mahitaji yote ya sukari nchini ni tani 490,000 kujumlisha hiyo buffer stock 490,000. Kwa hiyo unaposema mahitaji ya sukari, ndio maana unaposema mahitaji ya sukari nchini lazima uiweke hiyo buffer stock kwa sababu ndio ilivyokubalika. Na unaposema gap sugar lazima ile uiripoti. Kwa hiyo hata calculation zenyewe za gap sugar ya mwaka 2022 2023 ambayo ilikuwa communicated na bodi ya sukari yenyewe kwa maandishi ni tani 30,000. Hapakuwepo na mambo ya buffer stock. Sasa hayo maelezo ya waziri kusema kwamba gap sugar ilikuwa ni tani 60,000. Wakashindwa tu kusema kwamba waziri alidanganya. Ni ugomvi wao mimi na wao. Si wangesema tu amedanganya, kwa sababu sasa kama nyinyi ni mahakama mlitaka kutenda haki, si unasema amedanganya. Mimi nimewasilisha taarifa ya CAG inayosema gap sugar ni tani 30,000. Nikawasilisha barua ya bodi ya sukari anayowaandikia wenye viwanda kwamba gap sugar katika mwaka 2022 2023 ilikuwa ni tani 30,000. Sasa hayo mambo ya buffer stock nayo ilikuwa tani 30,000 yametoka kwenye andiko gani, document gani ya serikali ambayo lazima ingewekwa ili kujustify kwamba buffer stock inayozungumzwa iko kwenye document hii. Kwa hiyo ni maneno yaliyotoka kwenye mdomo wa waziri peke yake, alafu mimi nikubaliane naye? Sasa mimi siwezi kuacha kusema kwamba kamati iliamua kumpendelea kwa makusudi waziri wa kilimo, na ilipata kigugumizi kusema kwamba alisema uongo bungeni. Nyaraka zote ziko very clear. Lakini upande wa mimi kulalamika kuamuliwa kufungiwa vikao, hili ilikuwa ni swala la ambao mimi niligeuzwa kwamba nimelidharau bunge, nimefanya. Mimi nikataa sikulidharau bunge, na sasa hivi nakataa sikulidharau bunge. Hivi mimi nilidharau bunge kwenye misingi gani? Spika ameniagiza Mpina, lete ushahidi wa huyu kusema uongo. Nimepeleka ushahidi. Peji document 40 za ushahidi. Flash disk moja yenye vielelezo vingine vya ziada mpaka na sauti. Alafu nifikishe hivyo vielelezo niambiwe nimelidharau tena bunge. Bunge lipi sasa na spika yupi? Nimeliingilia majukumu ya bunge wapi? Na nyaraka hizi zote ambazo ninazozipeleka mimi hizi si ni public document hizi. Sasa ninapopeleka tu Gap Sugar, document ya CAG ni asili. Si mimi nilichofanya ni kama kuorganize information. Taarifa za BRELA zina siri gani? Wewe mwenyewe hapo ukitaka kwenda kufanya BRELA search unapata. Kampuni lolote lile unalotaka kulifanyia unapata. Mimi nilichofanya ni kuthibitisha tu kumsaidia Mheshimiwa Spika kujua ukweli huu. Lakini document zilizokuwa zimeomba zilikuwa na siri gani kwamba eti nimezipeleka kwenye public sijazipeleka kwake? Zilikuwa na usiri gani? Taarifa ya CAG na usiri, taarifa ya bodi ya sukari na usiri. Lakini lingine nalosema kwamba mpaka nimehukumiwa sikupewa hata nafasi ya kuongea mle bungeni. Lakini lingine kwamba kamati ile itawasilisha taarifa hiyo, order paper imeletwa saa 12 na dakika 39 jioni, saa 12 na dakika 39 jioni badala ya saa 12 asubuhi, ili kualati wabunge wote wajue kwamba katika siku hiyo kutakuwa na kazi hii. Sasa tulipoletewa mabadiliko ya order paper ya kujadili hili swala la kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge ilipoletwa, inaitwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Taarifa yake tuliletewa saa 12 na dakika 39 ndio order paper inaingizwa bungeni saa 12 na dakika 39 jioni, wakati order paper inatakiwa itolewe saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi mwenyewe sikujua kama taarifa hiyo italetwa, na sikuwa na ulazima kwamba lazima niwe bungeni, kwa sababu mbunge kuna vitu vingi unavyotakiwa kuvifanya, saa nyingine nje ya bunge, lakini ni vya wananchi hivyo hivyo. Lakini lingine ni ile hata wachangiaji wenyewe. Sasa unajiuliza hao wachangiaji wenyewe wamepatikanaje? Ghafla tu spika anasema kwamba nina orodha ya wachangiaji hapa. Aliwapataje wachangiaji hao? Na watu wakaongea wengine mpaka kunitukana. Wakaruhusiwa tu licha ya kanuni za bunge haziruhusu. Wanatukana badala hata ya kuchangia. Wanatukana. Wameruhusiwa, mtukaneni tu. Sasa siwezi kukubali hilo. Hilo siwezi kukubali. Kwa hiyo nadhani katika hayo maswali mawili nimeyajibu yote kwa pamoja kama ulivyo. Lakini wanasema kwamba kukivuruga Chama cha Mapinduzi na uchaguzi huu unaibua mambo makubwa. Sasa mimi sijui kama nakivuruga Chama cha Mapinduzi au nakisaidia Chama cha Mapinduzi. Leo hii pesa bilioni 580 zikipatikana hapa kwenda kwa wananchi huko, kwa sababu hawa waliosamehewa hawa wanatakiwa wazirudishe hizo hela bilioni 580. Tukirudishiwa bilioni 580 kwenda kwenye utekelezaji wa ilani, aliyeisaidia CCM ni nani? Aliyesaidia CCM ni nani? Ukapatikana mtaji leo, kama nilivyosema kwa uchungu sana, kwa mtaji wa kununua dawa hatuna. Alafu mnaenda kusamehe sukari ambayo wala haikuhitaji msamaha wa sukari, msamaha wa kodi. Leo hizo bilioni 580 tukizipata hapa, tukapata mtaji wa kuwanunulia watu dawa, tukawasamehe wagonjwa wetu wanaoumwa magonjwa makubwa haya kama ya kusafisha figo, wakaanza kutibiwa kwa gharama za serikali. Atakayekuwa ameijenga ilani ni nani? Sasa kama mimi Mpina ninapoyafichua haya maovu kwamba nituhumiwa kwamba nakivuruga chama, rais naye anapotokea hadharani kukataa kabisa na anasema tumechoka kuombaomba, naye alaumiwe na yeye kuihujumu CCM. Mbona analaumiwa Mpina, rais alaumiwi? Kwa hiyo Mpina yuko kwenye ujenzi wa CCM, hayuko kwenye kukibomoa, hayuko kwenye kuibomoa CCM. Lingine ni hili swala la finance bill. Nimeeleza mazingira ya sheria hii. Kwanza kama nilivyosema kwamba finance bill Ambayo sasa hivi sasa ni Finance Act kwa sababu imekwisha kusainiwa. Ila tulicholalamika kwamba kwa nini utumie Finance Bill kurekebisha uagizaji wa sukari? Kwani pale kulikuwa na biashara gani ya nani mpaka utumie? Kwa sababu Finance Bill tunaleta kubadilisha kodi au kuanzisha kodi au kusamehe kodi. Kwa hiyo sheria zinazoguswa na kuanzisha, kusamehe, kufuta, kupunguza kodi au ushuru ndio zinazoingia kwenye Finance Bill. Sasa utaratibu wa uagizaji wa sukari nje ya nchi unahusikaje na Finance Bill? Na kama ukitaka kutumia jukumu la finance, jukwaa la Finance Bill kufanya amendment kwenye sheria, labda kama ni kipengele kadogo tu kakuhusu tu kitu kidogo ambacho hakina madhara makubwa wala hakigusi sera. Lakini swala la uagizaji wa sukari nje ya nchi ni swala la kisera. Unazungumzia viwanda, unazungumzia kuna stakeholders walio invest billions of money, unawazungumzia wakulima wanaotegemea mapato hapa makubwa wanaotegemea mapato ya fedha, wanaotegemea maisha yao, kusomesha watoto wao na hata kutibu na hata kujitibu wao, wanategemea kilimo cha miwa. Kwa hiyo pamoja na Mheshimiwa Rais amekwisha kusaini na nini, wabunge mwisho wa siku ni kushauri serikali. Ndio kazi tuliyopewa, kuishauri na kuisimamia. Kuishauri na kuisimamia. Kwa hiyo katika hii hatua ndio maana mimi nimesema tu kwa mimi nimeunga mkono hatua ya wakulima wale wa nani? Wakulima wa miwa wa Kilombero ambao wao wamesema wataipeleka serikali mahakama. Kwa sababu haya yote lazima yakapimwe. Kwa nini wewe waziri uliamua kutumia dirisha la Finance Bill badala ya miscellaneous law au badala ya kufanya amendments za kawaida? Kwa sababu serikali inaruhusiwa wakati wote kuja bungeni kufanya marekebisho ya sheria. Sasa kwa nini unaamua wewe utumie jukwaa, utumie mlango wa Finance Bill badala ya kuleta tu marekebisho ya kawaida ya sheria au kuifumua sheria nzima? Kama nilivyosema, unaweza ukaifumua sheria nzima ya sukari ukawashirikisha wadau wako mpaka mkaelewana hatua kwa hatua. Sasa dirisha hilo la Finance Bill alilolitumia, lakini mambo yao makubwa wameainisha kwamba moja, hawakushirikishwa, lakini la pili walitumia dirisha la Finance Bill badala ya kutumia amendments za kawaida au marekebisho ya sheria ya kawaida. Kwa hiyo swali la tano ilikuwa inahusu ni kwamba mivutano na mawaziri. Hamna mivutano yote na mawaziri, isipokuwa kuna hoja mahususi zinazopiganwa au zinazobishaniwa. Hakuna mvutano na mawaziri. Kwa mfano mzungumzie waziri wa mipango. Waziri wa mipango siku moja tu aliibuka pale anasema kwamba makampuni yameunganishwa. Sikwambia wewe unaunganishaje makampuni bila bunge? Sasa pale mimi nilikuwa nazungumza sheria yangu au sheria iliyowekwa na nchi hii, kwamba makampuni yaliyoanzishwa kwa sheria ya bunge hayawezi kuvunjwa nje ya bunge. Ndiyo sheria ya nchi, tena katiba ya nchi. Waziri wa mipango Profesa Kitila Mkumbo alitangaza kuyaunganisha hayo makampuni bila kupitia bungeni. Sasa ni mvutano huo au yeye tu alikuwa amevunja sheria na mimi nilikuwa namuonyesha eneo alilovunja sheria arekebishe? Waziri wa fedha, kesi nyingi tu kama hiyo misamaha ya kodi hii tunayoizungumzia. Kuna mvutano hapo? Tunavutana ili kupata faida gani? Leo bilioni 580 zikirejeshwa na hao waliozigawana zitaenda kwa Mpina au zitaenda kwa umma? Na hili pia ni vizuri hata Watanzania wengine wafahamu, kwa sababu imekuwa ikiniuzi sana mtu wanapoleta hizo, hata ninapoangalia kwenye mitandao mtu anazungumzia hawa wana mambo yao binafsi. Tuna mambo binafsi kweli? Mambo binafsi tungegombania kwenye ubinafsi. Sasa hapa kwenye maslahi ya umma hapa ubinafsi uko wapi? Mimi ninachozungumza kwamba misamaha ya kodi imesimamishwa, imesamehewa nje ya bunge. Kama kulikuwa na utaratibu wa kusamehe kodi, basi hiyo kodi ingefanywa mawasiliano ya kuja bungeni, ukafuata utaratibu, sikaelezwa sababu, tukakubaliana wote kama taifa kwamba kodi isamehewe. Hawa wamesamehe nje ya bunge. Haya, huyu namzungumzia huyu aliyekuwa waziri wa nishati, umeme unakatwa mara 60 kwa siku. Sasa hapo kuna mambo, kuna mvutano hapo, au kuna mtu tu asimamii jukumu lake sawa sawa? Kwa nini ukatike mara 60 kwa siku?
Kwa nini kabla yake yeye kuwa waziri ulikuwa ukatike? Kwa nini aje yeye ukatike mara kadhaa namna hiyo? Kwa hiyo kifupi, waziri wa kilimo mambo ya mbolea, tunabishana, tunavutana kweli hapa kwamba umechukua una mbolea ya ruzuku, unatengewa bilioni 150 kila mwaka kwa ajili ya mbolea ya ruzuku, alafu seva na kanzidata zinamilikiwa na mtu binafsi ambaye wala sio serikali wala sio taasisi ya serikali, ni mtu nyumbani kwake anakaa na seva na kanzidata. Sasa ukiuliza hiyo kanzidata inakaaje na mtu binafsi? Hiyo seva inakaaje na mtu binafsi? Yanakuwa ni na mvutano nao. Tunavutana nao mimi au kuna uvunjifu wa sheria? Na mimi kama mbunge kwa nafasi yangu na kwa mujibu wa katiba, kwa maana ya kuisimamia, kwa maana ya kuishauri serikali, natimiza jukumu langu la kikatiba kama inavyosema ibara ya 63. Kwa hiyo hakuna mvutano wowote ule na mawaziri wala watendaji wote wale wa serikali, isipokuwa kuna hoja za msingi ambazo zinazotakiwa kutatuliwa. Kuna hoja za msingi ambazo mchukua hatua anatakiwa kuchukua hatua, kukamata, peleka mahakamani, kufukuza, kuajiri, kuteua. Ndio utaratibu ulivyo. Sasa hili swala lingine hili la mteuzi sasa la swala hili la hao uliowazungumzia wawili, mimi sitaki kuzungumzia hilo. Lakini mimi nilizungumza mambo na nilifafanua vizuri kwa kila waziri. Kama ni waziri niwahi kumsema, ukienda kuangalia pale nimsema kwa item gani, item gani, item gani. Mimi nilisema ya kwangu. Sababu kama mtu ameiba kwenye nchi, kama mtu ameiba, hatua zipo ambayo lazima akamatwe. Akishakamatwa anawekwa ndani, anafikishwa mahakamani, mahakama inaenda kupima, kwa sababu mwisho wa siku sisi akina Mpina hauwezi ukamhukumu mtu. Wewe utaishia kufanya analysis zako za kihasibu au za kifinance na nini basi, lakini mahakama ndio inayoenda kupima sasa na kuthibitisha hayo ambayo uliokuwa umeibua na kuyauliza. Kwa hiyo hao mimi siwazungumzii, wala sizungumzii hiyo hatua yao hiyo ya kuondolewa kwenye nafasi zao, lakini mimi ninachozungumzia kwamba hasa huyu mwingine huyu ambaye nilimzungumzia mara kadhaa kwenye swala la mafuta, bei za mafuta nikalalamika sana zikawa zinapanda tu, alafu nikalalamikia umeme, nikalalamikia bwawa la Mwalimu Nyerere. Basi mimi niliishia hapo na nikatoa suggestion zangu, hatua za kuchukua. Basi hii hatua nyingine ya Mheshimiwa Rais aliyofikia mimi sizungumzii hiyo. Ni swali zuri sana na kwa faida ya taifa letu. Kwa kweli sasa hivi mwendo ndio utakuwa huu tu. Watu ambao tulishathibitisha kabisa kwamba walisababishia hasara taifa letu. Nadhani utaratibu mzuri ambao utakaofanyika sasa hivi ni tunaenda nao mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano kama hii hatua hii tuende nayo, halafu nao wengine wote watafuata. Utaratibu utafuata ni huo wote wa kwenda tu mahakamani sasa. Sababu hili ni taifa letu ndugu zangu, na tusifanye mzaha kabisa kwa namna yoyote ile katika kuhakikisha kwamba taifa letu hili linapata maendeleo, na hakuna mtu yoyote atakayekuja kuijenga nchi yetu. Nilikuwa nawaambia tu kwamba kama Mheshimiwa Rais analia pale, wewe unategemea anamlilia, analilia wapi? Sasa tulia sisi vijana wake tumuonyeshe. Analilia sisi vijana wake tumuonyeshe wapi panapotakiwa kufanyika nini. Sasa kwa mfano hawa tunaowapeleka hawa, hizi hatua zikienda kuchukuliwa, bahati nzuri ikaonekana hizi trilioni 1.54 hizi tukarejeshewa, taifa litapata manufaa makubwa. Kama alikuwa anaenda kukopa hawezi kwenda kukopa tena. Sasa hizo kesi za kina Mbarawa zile za matilioni hayo ya kama Mbarawa yule unayemtaja wewe ana SGR. Kwenye SGR kule kuna trilioni 3.4 hasara ya kuacha matumizi ya competition na kutumia single source kwenye kutafuta mzabuni. Akatumia single source na kuiletea serikali hasara ya trilioni 3.4. Tunyamaze. Tukae kimya kabisa. Halafu tupigiane makofi. Tusikubali hivyo. Nadhani it can be done.
Hawa viongozi hawa wakianza kupelekwa mahakamani mmoja baada ya mwingine, wakaenda kupelekwa mahakamani na kwenye mahakama zetu wakaenda kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria, itabadilika. Itabadilika. Lakini pia pengine itapeleka hata message nzuri sana kwa Mheshimiwa Rais kuwafahamu baadhi ya watu wake, kwa sababu saa nyingine wengine inawezekana hata kila wakati ni wanapeleka maneno tu ambayo pengine hata ni maneno ya uongo. Anapitia hiyo, anatumia hiyo nafasi kwa sababu yeye ana access ya kuwa karibu na Mheshimiwa Rais kumpa taarifa mara kwa mara. Anatumia nafasi hiyo kila wakati kujikinga na maovu yake. Nashindwa kusema kwamba mwisho wa siku wameanza kuwaona wengine, ameanza kuwatoa.